Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya upendo wako mkuu na wa ajabu. Asante kwa ajili ya nafasi hii nzuri ambayo Mungu umetupa tena saa hii tuweze kutafakari neno lako. Tunaomba Roho yako Mtakatifu aliye mwalimu mwema akapate kusema nasi, akaseme na roho zetu, akaseme na maisha yetu, ili tukapate kujengwa katika roho zetu, tukapate kukua katika imani zetu, tukapate kuishi neno lako na ufalme wako ukapate kujengwa hapa duniani. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Do not ask God to make your life easier. Ask God to give you strength to face your trouble and trials. Katika Injili ya Yohana, Yesu anasema hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Na mahali pengine Yesu anasema siwaombei kwamba watoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Kwamba ulimwenguni tunazo dhiki. Na Yesu anasema mtu akitaka kunifuata lazima ajikane, ajitwike msalaba wake, anifuate. Na anasema tena njia ile ya uzimani ni nyembamba, na sio wengi wanaweza kuifuata njia ile. Lakini njia ya upotevuni ni pana, njia ile ni rahisi, kila mtu anapenda kuifuata. Kwa hiyo kumfuata Yesu Kristo ni kuubeba msalaba. Njia ya Yesu Kristo, kuambatana na Yesu ni pamoja na kuvumilia shida na dhiki, kama anavyosema jipeni moyo. Tena anasema kama wameufanyia hivi mti mbichi itakuwaje kwa mti mkavu? Kwa hiyo changamoto, mateso ni sehemu ya maisha ya mwamini. Ukisoma katika sura ile ya 16 anasema tena, sura ya 16 mstari wa 23 anasema tena, siku ile hamtaniuliza neno lolote, amini nawaambieni, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Kwa hiyo liko tumaini, kama anavyosema kwamba usiombe Mungu akufanyie maisha yako mepesi. Do not ask God to make your life easy, but ask God to give you strength. Strength to face your trials and troubles. Kwamba uwe na nguvu za kuweza kuyashinda majaribu na kupita katika matatizo, kupita katika zile changamoto ambazo utapita. Hilo ndio ombi letu kwa Mungu, na kwamba maisha hayatakuwa rahisi. Maisha hayatakuwa rahisi. Angalia katika kanisa la kwanza mitume, pamoja na kwamba alisema msitoke mpaka mtakapopokea nguvu. Baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, kama unasoma katika ile sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume, unaona Petro anatoka na mitume wengine wanatoka, wanaanza kuhubiri na kushuhudia. Lakini haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Kazi ya Injili pamoja na nguvu ya Roho Mtakatifu waliokuwa nayo haikuwa rahisi. Kwa hiyo muombe Mungu aweze kukupa nguvu za kushinda majaribu, aweze kukupa nguvu za kushinda changamoto, aweze kukupa nguvu za kuubeba msalaba, aweze kukupa nguvu za kuweza kuishinda dunia, kuweza kuukana, kujikana, kuukana ulimwengu na kumkubali Kristo. Mambo mazuri ya dunia kuyakataa na kuyaacha inahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini katika kitabu cha waraka wa Paulo kwa Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 26, tusome kuanzia mstari wa 31. Anasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo yeye ndiye alikufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu. Tena ndiye anayetuombea.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa sababu mstari wa 38 tusome, anasema, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala walio juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo upendo wa Mungu ni mkuu sana kwetu, pamoja na yale tunayoyapitia, lakini tunatakiwa kupita kwa imani tukijua kwamba Mungu yupo, hajatuacha. Mungu yupo hata katika wakati ambao tuna njaa, kuna wakati ambao tuna shida, tuna matatizo, hatuna school fees kwa ajili ya watoto, hatuna mahitaji ya pesa ya matibabu, hatuna mahitaji mbalimbali ya muhimu katika maisha yetu, lakini Yesu yupo. Upendo wa Mungu tu upo bado katika maisha yetu. Na Paulo anasema kwamba Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kwa hiyo tunashinda zaidi ya kushinda. Kwa hiyo Mungu, tumwombe Mungu atupe uwezo wa kushinda, uwezo wa kustahimili majaribu, uwezo wa kuendelea kumwamini yeye hata katika dhiki, hata pale unapoona kabisa kwamba nimefika mwisho, sina msaada, endelea kumwamini Mungu, endelea kumtumaini Mungu kwamba yeye atakupitisha hata katika maji mengi hayatakugharikisha, atakuvusha hata katikati ya mbwa mwitu, Mungu atakupitisha, utavuka. Kwa imani katika Yesu Kristo tunashinda. Kwa tumaini la ushindi wa Yesu Kristo, kama alivyoshinda, kama anavyosema mimi nimeushinda ulimwengu na nyinyi mtashinda. Kwa hiyo tutashinda kwa sababu Yesu ameshinda, na yeye ndiye kiongozi wetu, na Roho Mtakatifu yuko nasi kuweza kutufariji na kututia moyo. Kwa hiyo usivunjike moyo mpendwa, endelea kumtumaini Mungu katika hali yako yote unayopitia, japo ni ya muda mrefu, lakini endelea kumwamini Mungu kwamba Mungu bado yupo na wewe. Mungu bado yupo, na wakati wa Bwana atatenda. Wakati wa Mungu hachelewi wala hawai. Wakati wa Mungu ni sahihi. Mungu akubariki sana na aendelee kukupa tumaini hili, na uweze kuishi kwa imani na matumaini, na upendo kwa Mungu wako usipungue. Endelea kumpenda Mungu, endelea kumtukuza Mungu, endelea kuishi kwa imani, endelea kuubeba msalaba. Amen. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya neno hili zuri ambalo umetupa, neno la tumaini, neno la ushindi. Tunaomba Bwana utupe Roho yako Mtakatifu aweze kutupa nguvu ya kushinda, aweze kutupa nguvu ya kuvuka, aweze kutupa nguvu ya kuvumilia, kwa sababu kwa akili za kibinadamu hatuwezi, kwa akili za binadamu hatuwezi kukupendeza wewe Mungu, kwa akili za kibinadamu hatuwezi kukuamini wewe Mungu. Ndio maana unasema sio sisi tuliokuita, bali wewe umetuchagua na ukatuita ili tuweze kutumikia. Tunaomba Mungu tusaidie ili tuweze kudumu katika pendo lako, ili tuweze kudumu katika imani. Utusaidie Bwana, utusaidie tuongezeke imani zetu, utukuze viwango vyetu vya imani Jehova, kwa sababu kwa nguvu zetu hatuwezi. Tunaomba katika imani kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Asante msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, nakusihi uweze kusubscribe katika channel hii ili uweze kuendelea kupata ujumbe mbalimbali kutoka kwa Mungu, na tuweze kushirikiana pamoja kujenga mwili wa Kristo katika jina la Yesu Kristo. Amen.